Na Wakenya mnafaa mshukuru sana kwa sababu Albert Ojwang kufa kwake ni kumetetea watu wengi, Wakenya wengi, ni sacrifice imefanyika kwa niaba ya maisha yake. Serikali nzima imejaa Freemason, alafu mnataka kwenda kufunga Freemason Hall na wakati nyinyi wenyewe ndo wanachama wa humo ndani. Mbona msilipie, mnaenda kufunga? Kazi yenu mtoa sacrifice. Mnasema mmefunga na mna underground rooms ambao mnaingia chini mkifanya ibada zenu. Mambo vipi wadau, na leo nimekuja na exclusive nyingine kuhusu Albert Ojwang. Jamani, mtoto bado ni mdogo jamani, miaka 31 haifai kuuliwa. Serikali hii ya Kenya ni serikali gani? Jamaa mdogo tu jamani, mnamuua. Kisa nini? Mtu amekaa tu nyumbani, mnakuja mnambeba, mnaenda mnamuua, alafu mnataka kusingizia hospitali kuwa ndio imemuua. Tabia gani? Ni serikali gani hiyo? Na mimi nilikuwa nawaambia tangu enzi za Ezekiel kuwa hii serikali ni serikali mbaya, lakini hamkunisikia. Hiyo siku Albert aliyokuja kubebwa kwao kutoka nyumbani akapelekwa akatransferiwa mpaka Nairobi, alikuwa amekuja kushughulikiwa kwa sababu ya nini? Kama mnakumbuka, shida yake kubwa iliyofanya uliwe ni gani? Na Wakenya mnafaa mshukuru sana kwa sababu Albert Ojwang kufa kwake ni kumetetea watu wengi, Wakenya wengi, ni sacrifice imefanyika kwa niaba ya maisha yake. Sacrifice imefanyika. Nyinyi mnaona tu ni kitu cha kawaida. Kwa nini mtu anaongelelewa dunia nzima sasa hivi? Kwa nini? Kufa tu kwake inaongelelewa parliament. Ama mjaona bunge wakianza kuongea mambo ya Albert Ojwang? Hamjaona? Mnataka kusema pia muelewe kwa nini anaongelelewa. Kwa nini mtu mmoja ndo anaongelewa peke yake? Huyo ni mtu aliyekuwa ni shujaa sana. Na damu yake isingeachwa mpaka angeuliwa. Hawezi niambia mtu anakaa tu seli anakufa bure. Ama mtu anagongwa tu mpaka anakufa. Lazima kuwe na njama. Kwa nini? Alafu nyinyi Wakenya mkiambiwa ama watu wengine mnaona kuwa sisi tunadanganya, tunafanya tu content, hamna lolote. Na nyinyi ni wapumbavu sana, mtaendelea kufungwa akili na kufungwa akili na mtamalizwa mpaka mwisho mtakuwa hampo kabisa. Kenya itabaki na wanyama tu. Tabia mbaya. Serikali yetu ya Kenya ni serikali ambayo haifai mno. Mumeanza kutoa wanyama sadaka mpaka sasa hivi mnatoa binadamu sadaka. Kwa nini? Albert Ojwang hakufa kawaida. Albert Ojwang hakufa kawaida, na hichi kifo cha Albert kimehusiana na serikali na nakiunganisha mpaka na vifo vilivyofanyika Shakahola, sehemu ambako watu walikuwa wanazikwa na huyu mchungaji wenu alikuwa anaitwa Ezekiel na Mackenzie. Hivyo vifo vilivyofanyika ni organization ya watu fulani ambao ni wanasiasa na wachungaji, wasanii, na hayo maeneo ni maeneo yao ya kufanya sacrifice yote, wanaenda wanazika watu. Ndio hivyo hivyo ilifanyika kuhusu Albert Ojwang. Hivi subiri kwanza, nataka niwaulize swali nyinyi wa Kenya ama watazamaji mnaoniangalia sasa hivi. Mnanisikia vizuri? Swali hili ni Albert alishikwa. Aliposhikwa akapelekwa seli. Tena sio sehemu ya nyumbani kwao. Ilibidi atolewe nyumbani kwao apelekwe mpaka Nairobi. Sio, unanielewa? Na ni mzazi wake wa kiume ndo alikabidhi polisi. Polisi ni nini? Ni serikali bado. Hao ndo wanaotulinda. Sio, unanielewa? Alipopelekwa polisi, Albert alitengwa kwenye chumba peke yake kule polisi. Sio, unanielewa? Kwa nini? Na hicho chumba kilikuwa na maji. Sio, mnanielewa? Peke yake. Mtoto wa watu hakupigwa, mtoto wa watu hakuchinjwa, mtoto wa watu hakunyongwa. Vitu vyote mlivyovisikia, sijui postmortem imefanyika, uongo yote ni uongo, ni kuficha tu. Tunakuja kwenye pointi moja. Kiongozi aliyehusika na mambo ya Albert ni Freemason. Sijui unanielewa? Kiongozi aliyehusika na mambo ya Albert, narudia, ni Freemason. Na kulikuwa na sacrifice inahitajika kutolewa kwa niaba ya damu imwagike, kwa niaba ya yeye mafanikio yake yafanikiwe na mambo ya serikali yaendelee. Sijui mnanielewa? Sikosoi serikali, sikosoi mtu na siogopi mtu yoyote kwa sababu I have a freedom to speak. Sijui mnanielewa? Hichi chumba kilichokuwa na maji ndani kilikuwa chumba ambacho kiko peke yake na kimetengwa kivyake, na Albert aliingizwa yeye peke yake na maji ndani. Nyinyi mnajua kwa nini mtu ana sacrifice ya Freemason, mtu unawekwa kwenye chumba alafu unawekwa na maji peke yake? Mnajua kwa sababu gani? Hayo ni mambo ya spiritual, hamuelewi kwa nini mtu anafanywa hivyo. Lakini sacrifice za Freemason zinafanyika kwa njia ambayo huwezi hata jua, kwa sababu hauhitaji kuja personal, hauhitaji kuja, yani ni wewe tu kuja tu kwenye kile chumba na unashangaa unaanguka na unafariki. Boom. Hivyo ndo Albert alikufa kwa kutolewa sacrifice. Na jamani, nataka muelewe hiki. Siongei kama mtu wa kawaida.
Naongea kama spiritual teacher. Naongea kama spiritual teacher. Na mambo yote ninayoyasema ni kwa sababu ya kufundisha. Na haya mambo ya Albert yameniumiza sana, ndio maana nayarudia. Yameniumiza mno mno mno. Kwa nini mtoto mdogo mwenye hata hana hatia, ni mtoto wa kipekee afariki? Tunarudi kule kule nilikosema. Freemason wanatafuta vitu vya kipekee, vitu ambavyo haviwezi kupatikana. Maanake wanajua wakishakuchukua wewe wa kipekee, kupatikana tena inakuwa sio rahisi. Na mtu wa kipekee ana nyota kali sana. Albert alikuwa na nyota nzuri sana, kali, sharp. Na alichukuliwa yeye pekee yake, mtoto wa kipekee. Inafanyika hivyo kwenye Freemason. Ndio maana hata unaambiwaga toa mtu unayempenda zaidi. Hivi unadhani Albert alikuwa apendwa na wazazi wake? Mtoto wa kipekee kila siku hupendwa zaidi, na kifo chake kimeconnect na Freemason kwa sababu ni mtoto wa kipekee aliyekuwa kwao. Na mahusiano ya Freemason na hizi tarehe za Albert za kuzaliwa na tarehe za yeye kufa, ukizipiga mahesabu vizuri na ukicalculate, ziko kwenye Biblia pia. Sio, unanielewa? Yesu alikufa na miaka mingapi? Zaidi ya 31, si ndio? Lakini alikuwa over 30s. Wakristo watasema, sijui kwa wengine, kwa sababu Biblia inasema. So miaka ya Yesu na miaka ya Albert haiachani mbali. Sijui unanielewa? Wakati Yesu alikufa, alikuwa na ndugu yake, alikuwa na mama yake, walizikwa pamoja? Hawakuzikwa, hawakufanya nini, ila alisulubiwa na watu wangapi? Nyinyi ndio mnafaa mnijibu. Kwa hiyo ina maana connection yote imefanyika kwa njia na nguvu za giza. Katika kila sehemu iliyo na mafanikio na kimungu, pia kuna nguvu za giza ndani yake. Sio, unanielewa? Na haya mambo yote yanafaa yafanyike pia kwa matambiko. Hauwezi kutoa sacrifice bila matambiko. Lakini huwezi amini kwa hichi kifo cha Albert hakuna matambiko yatafanyika. Matambiko ni kama vile unapata mtu kwenye mazishi yake hafai kuzikwa na tai, ama mtu anafaa chinjiwe mbuzi, mtu anafaa semewe, mtu anafaa temewe mate. Tamaduni za kimatambiko za kuzika hazitafanyika kwa sababu serikali itahusika kumzika Albert. Na serikali, siwezi taja mtu kwa sababu mimi am a spiritual teacher, siwezi taja mtu, lakini mimi nasema kwa ujumla tu itahusika, na ikishahusika hamna kitu kitakachofanyika, na those people who are behind that thing hamtaona kwenye mazishi, hamtaona hata wakienda maandamano. Gen Z ndo wanatetea haki za mmoja wao aliyefariki na amekufa kwa damu nyingi sana. Amini na mshike maneno yangu, kinachokuja baadaye Kenya watu wengi watalia. Kinachokuja baadaye akishazikwa tu Albert, wengi mtalia. Kenya imeharibika, imechafuka, damu imejaa, yaani kikombe cha damu kimejaa, na hatuelekei pale pazuri. Huyu mwanafunzi paka mwalimu, huyu mwalimu atazikwa kwa njia ambayo hata mtaelewa. Mtashangaa tu umeonyeshwa kwenye news, oh, amefanywa sijui nini bla bla bla, na hivyo basi kwisha stori zake ziishe. Kwa nini serikali hawakuruhusu nchi za nje kuingilia kati na kujaribu kuchunguza nini haswa kilifanyika? Maana wanajua kuna dark side of the other part imetumika kwa ajili ya huyu kijana kufariki. Wanajua na hawawezi ruhusu kabisa. Citizen imetoa news juzi ya CCTV ya hospitali ya mwisho Albert akipelekwa hospitali, wakijaribu kusingizia hospitali kuwa ndio chanzo cha Albert kufa, lakini ilishindikana. Walidelete footage zote za polisi, lakini walisahau kwengine, walisahau kwengine. Kila mtu anajua kifo cha Albert Ojwang hakikuwa kifo cha kawaida na kinaniuma sana. Na Gen Z wanaoandamana, yani andamaneni mpaka kiu iwashike, mnywe maji muendelee kuandamana mpaka hawa watu tuwaweke wazi. Tabia mbaya. Tajeni mpaka mimi mwenyewe mimi nitakwenda. Mtaniona mstari wa mbele, mimi pia nataka nisimamie haki. Mimi kama spiritual leader siwezi kaa ndani ya nyumba eti kisa na maana mtoto mdogo ametolewa sacrifice na mimi mwenyewe najua na ni kina nani wametolewa na wametoa hiyo sacrifice. Tabia mbaya. Shame on you. We have a bad government. Shame on you, all of you. Na wengine ambao hata wako kwenye serikali lakini wamehusishwa kwa njia ya kupewa pesa ili kunyamaza. Tabia mbaya. That is not a good way to do it. Sio vizuri kabisa. Wewe ingekuwa ni mtoto wako ameuliwa, ungesikia vipi?
Na aliyehusika akatumana Albert achukuliwe nyumbani kwao mpaka apelekwe ile sehemu na akalipa watu, huyo pia damu yake haiko salama spiritually. Na kifo chake kitakuwa kizuri, kitakuwa kibaya sana. Atateseka maisha yake yote because ataishi na nightmares kila siku, atakuwa anaota tu ndoto mbaya mbaya. Na mimi natuma ndoto ndani ya roho yake, natuma ndoto, natuma spirit mbaya ndani ya akili yake mpaka asilale kwenye kitanda chake. Akilala kwenye kitanda chake aone maji tu imejaa, na akijaribu kusinzia tu, yani atang'atwa na nyoka sio waona, mpaka atanipigia mimi simu aseme naomba unisaidie. Amini, Nakwambia ukweli, msicheze na watu msiowajua. Kama mnahitaji kufanya sacrifice, kwani wanyama hawatoshi? Mnakwenda mnafuata binadamu wa kipekee, tabia mbaya. Hivi mmekuwa watu wa aina gani? Mmekuwa wanyama wa aina gani? Alafu mnakuja kupreachia watu, mnasema sijui ho nini. Hakuna upuzi mzima. Kwanza hii nchi inafaa kwanza isipige hata kura. Kama ni rais, si wenyewe tuchague wananchi, si ati mpaka mpeleke kwenye mashine. Tunajua nani wa viongozi wazuri na nani ni viongozi wabaya. Mtafanya tuhame hii Kenya twende manchi zingine tukakae kwa sababu ya mambo yenu ya kiupuzi. Sio vizuri kabisa. Serikali nzima imejaa Freemason. Alafu mnataka kwenda kufunga Freemason Hall na wakati nyinyi wenyewe ndo wanachama wa humo ndani. Mbona msilipie, mnaenda kufunga? Kazi yenu mtoa sacrifice. Mnasema mmefunga na mna underground rooms ambao mnaingia chini mkifanya ibada zenu. Nani asiyejua? Ushaingia kwenye Freemason? Si muulize Rigathi Gachagua alivyokuwa leader wa Mungiki, walivyoenda ku storm Freemason Hall. Walijaribu kwenda kuiba, waliona nini? Si muulize. Ama mjui, muulize yeye atawaambia. Acheni kutoa watu sacrifice. Mulianza, tuliwagundua wakati wa Shakahola. Mlitoa watu wengi sacrifice. Mkatoa watu zaidi ya watu wengi walikufa zaidi ya 400. Watu walifariki. Hamjatosheka. Wakati wa maandamano mlivyosema Ruto must go, bado mli abduct watu wengi sana mpaka walioingia parliament. Hamjatosheka. Sasa hii mmetafuta mtoto wa kipekee kwa sababu mmeona ana nyota kubwa sana, mmeamua kummaliza hata kabla hajatimiza ndoto zake nyingi. Stop, stop, stop and stop. Hizi pesa mnazozikimbilia hamtazikwa nazo, mtaziacha na zitaharibiwa na watu wasiokuwa na hatia. Tabia mbaya, tabia mbaya. Hivi mnajua damu za watu zinakunywa, zinanyweka? Mnajua Freemason wanakunywa damu za watu, like wanatoa kafara na wanakunywa damu, lakini nyinyi hamwezi ona. Amini Albert alipofariki damu yake ilimwagika pale pale na walikunywa damu yake ilimwagika. Kama mlio kwenda kuview body mara kwanza pale alipokuwa kulikuwa na damu chini imetapakaa. Damu yake ilimwagika na walikunywa damu ya Albert kwa niaba ya maisha yao na nyota yao kung'aa. These are spiritual things. Unanielewa? Spiritual world iko hivi. You give and you take. Sijui unanielewa? Spiritual, sisi tuko spiritual, and the other side of the dark magic, they're also spiritual. And the spiritual realm is open, ready for anyone who wants to come in and go out. Sijui kama unanielewa. Wewe unataka kubadilisha maisha yako, unaweza kupitia spiritual world ama spiritual realm ya the other kind. Inategemea unataka kuwa upande gani, sijui unanielewa. Na hizi sacrifice zinazofanyika hazifanyiki kwa njia ambayo wewe mwenyewe kwa utaratibu wako utaambiwa ukweli, hata wewe mwenyewe utadanganywa. Mfano kama sasa hivi unataka kujua ni Freemason, sio rahisi, hauwezi. Kwa sababu gani? Walio huko tayari washa take over, wanakudanganya tu wewe, lakini mwishowe hata wewe uliyesema unataka kujoin watakumaliza. Usidanganywe. You want to know if your life has changed. You want to know if there is anything disturbing your mind. You want to know if maybe there is someone ambaye amefanya kitu kwenye maisha yako ndo maana yake ufanikiwe. Call me. Call me. Mimi nataka hata wazazi wa Albert wanipigie simu. I teach them, na si bure. Hamna kitu cha bure kwenye maisha, hamna. Ukitaka kitu cha bure nenda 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 kakae, alafu weka kikapu, basi tafuta hela za bure. Hamna kitu cha bure. Samahani. Call me, we speak to you one on one. Either unipate mimi ama msaidizi wangu. Naitwa Big Boss Kenya. Na ukishanipigia, I will teach you step by step. Getting rich is simple, but it has some steps. No one get rich easily. Lazima uchukue hatua ambayo wewe mwenyewe umeamua, na kila hatua unaichukua Ina sacrifice yake. Kutoa sadaka ya kuchinja ni lazima. Uwe wewe ni wa Mungu, wewe ni Freemason. Na zote ukija kwangu lazima ujue utazitoa. Namba yangu ya simu ni hii: +254 705 8464 73, +254 705 8464 73. Nitafute,